Tukanywa, naomba uje. Njoo. Mara ya kwanza ilimwagika, ile mara ya pili ameyaleta ukayakubali. Naomba uje. Fanya haraka pale ulipo, nataka nikuombee. Yesu akupiganie. Fanya haraka pale ulipo. Ulisoni, njoo. Njoo, sio jambo hilo lakini kuna watu wanataka kukutengenezea ajali, ni kwa ajili ya kazi zenu. Kwa jina la Yesu Kristo nakataa roho ya ajali ya kutengenezwa kwa mtumishi wa Bwana. Kwa jina la Yesu, kila wanaokaa kikao kwa ajili ya kufanya hivyo na washindwe, na mweka mkononi mwako Bwana na mfunika kwa damu ya Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu hivi. Wewe mama, njoo. Fanya haraka. Inua mkono wako juu. Msitenganishwe na watu ndoa yenu. Na nisikia? Usikubali kutenganishwa na mtu. Usikubali. Watoto wako watateseka ukiwaacha. Usikubali. Baba wa mbingu na nchi, nakataa hali ya kutengana katika ndoa kwa ajili ya maneno ya familia hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo, tazama huyu mama amechoka, anatamani awe kwake, anatamani awe kwake na watoto wake na mume wake tu kwa sababu ya maneno mengi. Nakataa kwa jina la Yesu. Bwana kutetee, Bwana kupiganie, ukadumu katika ndoa yako. Amen. Baba Samueli, njoo. Samueli yuko wapi? Njoo. Naiona roho ya mauti kwa mwanao. Harakisha babu. Hapa naelekezwa na Roho Mtakatifu, wote tunyoshe mkono mbele. Huyu mama ana mtoto huyu hapa tu mmoja, lakini shetani anataka mtwae huyu. Nyosha mkono wako huku mbele, wala usifumbe macho. Sema neno hili: Bwana Yesu, tunakataa roho ya mauti kwa Samueli, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hatakufa bali ataishi miaka 95 na kuendelea. Imekwisha kuwa. Amen.
Amen.
Neno la asubuhi, neno la asubuhi. Amini. Yaani tunavyoomba ndio hivyo. Sema amina. Amen. Hiyo mtoto aje huyo. Njoo. Samahani lakini sawa. Nyosha mkono kwa mtoto huyu. Naona kabisa namiliki silaha ya kuvamia familia za watu. Kwa hiyo tuikatae hiyo roho. Ana roho hiyo. Sema Bwana Yesu, tunakataa roho mbaya iliyopandwa na shetani kwa ajili ya baadaye yake, kwamba awe jambazi lenye kuua na kuangamiza.
Bwana Yesu, tunakataa roho mbaya iliyopandwa na shetani kwa ajili ya baadaye yake, kwamba awe jambazi lenye kuua na kuangamiza.
Hiyo roho ipigwe kwake kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ipigwe Kwa jina la Yesu.
Huyu ni mtoto mwema, ni mtoto mzuri, mwenye tabia nzuri, atakayewafaa wazazi wake na jamii yote na hata kanisa.
Huyu ni mtoto mtoto mzuri, mwenye tabia nzuri, atakayewafaa wazazi wake na jamii yote na hata kanisa.
Amen. Pokea roho ya Kristo, tunakataa pando hilo. Sema amina. Katikati yetu kuna mtu ni mkubwa, lakini tatizo eti bado kwenye utosi huwa panacheza. Sio sawa. Wewe ni mtu mkubwa alafu kwenye utosi bado unacheza, panacheza. Naomba uje mbele tuombe. Fanya haraka kule uliko. Sio sawa hiyo hali. Kwa damu ya Yesu, kwa roho ya uumbaji, Bwana kuumbe, Bwana kuumbe, akuhuishi, uimarike, uwe kama watu wengine. Utosi wako usicheze tena kama mtoto mdogo, kwa jina la Yesu. Amina. Ndani ya mwezi huu umeua nyoka wawili ndani ya nyumba yako, japo sio wakubwa, walikuwa wadogo wa saizi fulani. Naomba uje mbele, maana ni uchawi unaotumwa kwenye familia yako. Kuna siku anaweza akagongwa mtu na nyoka. Kwa hiyo naomba uje mbele, wewe uliyeua nyoka wawili ndani ya mwezi huu, naomba uje. Inua mkono wako juu. Baba, nakataa hila za shetani kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mchawi anayeroga mpaka na mifugo, mume wako yuko wapi?
Mifugo wako wakoje?
Hawaoni. Hawaoni macho. Hawaoni. Ndio hivyo.
Huyu mtu anaoga mpaka na mifugo. Baba anasema mifugo wake wamerogwa, hawaoni zaidi. Kwa hiyo hamna tena kuwatumia, si ndio? Inueni mikono yenu juu. Nimpige yule mchawi, tumi nimpige yule mchawi. Sema neno hili, Bwana Yesu. Kaa kijeshi Bwana wewe huko. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tunamkata.
Tunamkata.
Mchawi wa familia hii.
Mchawi wa familia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunamkata.
Tunamkata.
Kwa upanga.
Kwa upanga.
Katwa.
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 Amen. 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 Afe. Sema amina.
Amen.
Shika. Wewe njoo. Una mtoto wa askari? Mtoto wako anataka kupelekwa sehemu kwa ajili ya ulinzi, lakini atapatwa ajali. Tukatae, sawa? Ni askari yuko wapi?
Yuko Geita.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nakataa roho ya ajali kwa mwanangu kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa. Amen, amen, amen.
Pige Bwana makofi. Asubuhi ya leo kuna mtu katikati yetu ni kama jambo la aibu, lakini unajua hiyo nguo imeenda wapi? Nilipotaka kuvaa nguo yako ndogo ukaikosa, mpaka umekuja kanisani ukachukua nyingine. Naongea na mtu, ile nguo imechukuliwa kichawi na inaenda kufanywa mambo ya mabaya. Naomba uje. Na tayari ameshanaswa, ameshanaswa. Yes! Ile nguvu za giza ambazo tayari zimeshamnasa huyu mama, kwa jina la Yesu naziapiza zimwachie, na ile nguo naikomboa kwa damu ya Yesu, naikomboa kwa damu ya Yesu, na ibadilike iwe shoti ya umeme. Wale walioishika kwao iwe shoti ya umeme. Sema amina. Samahani, imeingia roho ya kukata tu na kuua, unanielewa? Haya, nyosha mkono wako huko. Sema Bwana Yesu, Mchawi huyo, mchawi huyo, tunamkata, kata, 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 kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu. Mchawi huyo. Mchawi huyo. Tunamkata. Tunamkata. Kata. Tunamkata. Kwa jina la Yesu.
Hataendelea, hataendelea kuishi, hataendelea kuishi, Tunamkata kwa jina la Yesu.
Tunamkata. Hataendelea. Kuishi. Hataendelea. Kuishi. Tunamkata. Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Amen. Katikati yetu kuna mtu ulikuwa kwenye njozi ukaona nyota na mwezi vimepigana. Naomba uje, fasiri yake ni kubwa sana. Nyota na mwezi vimegongana, ulikuwa kwenye ndoto, njoo. Fasiri yake sitaitamka. Kuna watu wawili wakubwa wana magomvi, mwisho yatakuwa wazi. Baba, tunakataa hiyo hali, tunaomba amani katika nchi yetu. Amina. Nyota na mwezi ni vitu viwili ambavyo vinatoa mwanga, lakini jua ndio linalotoa mwanga zaidi, mwezi unafuata. Basi hiyo ndio hekima uwe nayo. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, nakupenda sana. Sikiliza, ni jambo kama la kawaida, kumbe lina maana kubwa. Kuna mtu nyumbani kwenu kuna paka na mpo wengi, lakini yule paka anakupenda wewe sana, na wewe unampenda sana. Anakupenda wewe kuliko wengine, na wengine hawampendi kinamna fulani. Wewe unampenda sana, na yule paka alishaelewa kwamba unampenda na yeye akakupenda sana. Kuna kitu naomba uje mbele nikitoe. Fanya haraka. Kwenye familia yako kuna paka, na paka yule unampenda sana na wewe akakupenda sana. Naomba uje mbele. Nataka nikufungue kitu fulani. Fanya haraka. Wewe sio mchawi, isipokuwa kuna kitu unachekwa kwa yule paka unayempenda. Njoo.
Kwa faida yako njoo. Mama Peter njoo, sio paka. Sio paka. Mwanao Peter wanamjadili sana kule shuleni, namna alivyo mpole, hana tabia mbaya, ana akili sana na anapendwa na walimu wake. Lakini kuna wanafunzi wameshamchukia mwanao, wanataka kutenda mambo mabaya. Kila mtihani unapofika wanaumwa kichwa sana. Nenda ukakatae. Nimeambiwa wewe mwenyewe ukatae, sio sisi madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. We baba njoo. Niambie ukweli, kumbe unatamani hivi kuhubiri. Nikupe lini sasa? Eh? Eh?
Natamani sana kuhubiri.
Jiandae sasa, andaa neno, nitakwambia. Nimeona tu moyo wake, naambia anatamani sana kuhubiri, anatamani sana. Kwa hiyo muombee, siku amesimama uone mtumishi amesimama, sema amina. Mama Seni njoo hapa. Muombeeni Mama Seni. Wangapi mnajua ni mtumishi wa Mungu huyu? Huyu sasa ndo anaenda kusimama wiki la kesho. Bwana kaniambia hakuna cha A wala B. Nyosha mkono wako kwake. Yaani mjiandae, huyu namuelewa. Mjiandae kwa lolote. Nyosha mkono wako, sema Bwana Yesu, tunaomba mtumishi wako ukamtumie Jumanne, Alhamisi na Jumapili Sunday, kwa jina la Yesu, pamoja na mtumishi wako Oscar.
Mtumishi wako ukamtumie Jumanne, Alhamisi na Jumapili Sunday, kwa jina la Yesu, Mtumishi wako Oscar.
Njoo hapa Oscar, hakuna majadiliano, njoo. Hiyo amekuja toka juu. Kwa hiyo nimeona hawa wanahubiri Jumapili, huyu atahubiri ibada kuu. Inua mkono wako juu, inueni mikono yenu, sema Bwana Yesu, tunawaweka watumishi wako mikononi mwako, ukawatumie kama upendavyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Amen.
Bwana Yesu, tunawaweka watumishi wako mikononi mwako, ukawatumie kama upendavyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Naona kuna hali ya kuinua vipawa. Mama Peter, jiandae, kuna siku nitakwambia mpaka Jumapili Sunday kuanzia Jumanne. Bwana Yesu asifiwe. Dani njoo. Daniel njoo. Hatuko nyumbani hapa, tuko kwenye huduma. Mwombeeni huyu anataka kurudi nyumbani. Nyumbani ana kibali sana Sabato, lakini kule nyumbani niliambiwa kwamba tumwanzishie maisha ya biashara. Kwa hiyo mdogo wangu anaenda kuuza eneo kwa ajili yake. Sikupenda aondoke kwangu, maana nimleta kwa makusudi na nitaka aanze kujifunza vyombo, lakini Bwana akaniambia ramani sio hivyo. Yeye atakuja tu kibiashara, atakaa wiki mbili anarudi huko. Kwa hiyo huyu ana neema sana ya uimbaji. Yaani huyu nimekaa naye kwa siku anaweza akakutungia hata nyimbo tatu na zote nzuri za kugusa mpaka watu wanalia. Kwa nini nimempitisha mbele? Kwanza kukutaarifu hivyo, lakini tuombe kitu kimoja nilikiona. Nyosha mkono wako huko, sema Bwana Yesu, tunakataa roho ya kiburi, majivuno kwa jina la Yesu.
Kataa roho ya kiburi, majivuno kwa jina la Yesu.
Maana hicho ndicho kilichomtoa Lusifa kwenye nafasi yake.
Maana hicho ndicho kilichomtoa Lusifa kwenye nafasi yake.
Baba, tunakataa mtumishi wako umeweka karama ya uimbaji, tunaomba roho ya unyenyekevu, tunatoa pando la kiburi kwa jina la Yesu, na chochote kilichopandwa kichawi kwa damu ya Yesu tunakitoa damu ya Yesu, imoshe, imtakase, roho ya kiburi ikatoke, Tunaweka roho ya unyenyekevu na kipawa chake kikazidi sana kwa ajili ya kazi yako, kwa utukufu wako.
Baba, tunakataa mtumishi wako umeweka karama ya uimbaji. Tunaomba roho ya tunatoa pando la kiburi kwa jina la Yesu, na chochote kilichopandwa kichawi kwa damu ya Yesu tunakitoa kwa damu ya Yesu. Ioshe, imtakase. Roho ya kiburi ikatoke. Naweka roho ya unyenyekevu na kipawa chake kikazidi sana kwa ajili ya kazi yako, kwa utukufu wako.
Huyu mwimbaji mkubwa sana sana sana, na kama angedumu kwenye makanisa ya kiroho alafu akaendelea, yeye sehemu yake ni kuamrisha.
Yaani mpaka watu wanadondoka. Lakini kwa kuwa Mungu imempendeza iwe hivyo, basi lile kanisa linampenda sana, halafu anamhitaji sana, basi na iwe hivyo. Amina. Bibi Asha, njoo. Mwite mtoto wako Moza aje. Moza njoo. Mama nimemwona anabaki, lakini mtoto wake huyu anakufa. Kwa hiyo huyu ana mtoto mmoja tu ndo Moza, na wajukuu ambao wamewazaa huyu. Watoto wengine wangapi kabisa walifariki?
Watatu.
Watatu. Sasa huyu ndo tegemeo la mama, lakini huyu namwona anakufa kwa pressure tu, sijui kitu gani kikamuudhi, akafa kabisa mzima mzima hivi. Sema neno hili wewe bibi. Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nakataa mtoto wangu hatakufa, bali ataishi miaka 95 na kuendelea, imeshakuwa kwa jina la Yesu.
mtoto wangu hatakufa, bali ataishi miaka 95 imeshakuwa
Amen. Amen. Amen.
Piga Bwana makofi. Tuinue mikono yetu yote. Baba wa mbinguni, nawaweka watoto wako mikononi mwako. Naomba walinde watoto wako, uwape roho ya hofu. Siku za ibada wao wanafika, si kwa kusukumwa, na kuna kitu kwa kila mmoja wetu umeweka ndani mwake. Kila mmoja akatambue kitu ambacho Bwana Yesu umeweka ndani mwake, akakifanyie kazi kwa ajili ya faida ya kanisa, kwa ajili ya watu wengine, na kila mmoja akajue nafasi yake na kasimame pasipo kusukumwa, akatende kazi yake sawa na mapenzi yako Mungu, jinsi ulivyomuita. Utukufu na heshima ni kwako. Amina.